Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unayefuatilia kipindi hichi bora kabisa cha Sheikh Yusuf Diwan Online TV. Leo tukiwa na mwalimu wetu Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Tunataraji mafanikio makubwa na mambo bora kabisa kutoka kwake mwalimu wetu Sheikh Yusuf Diwan. Lakini kabla ya yote, naomba tuanze na maamkizi na salamu bora kutoka kwa mwalimu wetu ili tupate mambo yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam mwalimu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam mwalimu, vipi hali yako?
Hali yangu namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, tuko katika mwezi wa Shaabani na tukielekea mbioni kuikimbilia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam, sahih. Sahih kabisa.
Tumeona katika darasa zako mbalimbali ukieleza utukufu wa mwezi wa Shaabani, lakini ukijitolea zaidi na zaidi kwa wale watu ambao wasiojiweza, watu ambao wasiokuwa na uwezo wa kuweza kujisaidia katika mafanikio ya ndani ya mwezi wa Ramadhani, wataipata vipi thawabu yao kheri katika mwezi wa Ramadhani, lakini vile vile ili ile saumu yao iweze kuwa bora, wanawaza futari itapatikanaje?
Sahih.
Na nimekuona ukijitolea sana mwalimu katika kuweza kuonesha juhudi zako na mafanikio ili kukimbilia wale watu wasiokuwa na uwezo wapate nao chochote kitu, ili mradi saumu zao ziweze kuwa ni makubula kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Sahih. Wa ta'ala. Sahih.
Sasa leo mwalimu, katika zile darasa zako ulizopita pita, alhamdulillah tumepata maalumati yaliyokuwa bora kabisa.
Sahih.
Leo nilikuwa nataka nikuulize swali, ni ipi faida au matunda ya wale ambao wanaojitolea katika kuwasaidia watu wasiokuwa na uwezo au kuwalisha watu ambao wasiokuwa na uwezo ndani ya mwezi huu wa Shaabani mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Sahih.
Hili ndio lilikuwa swali langu kwako mwalimu wangu, karibu sana.
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Naam.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla jalal. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad, ni kweli kabisa hii imekuwa ni Ramadhani ya saba, kwa maana ni mwaka wa saba.
Naam mwalimu. Naam.
Kila inapofika mwezi wa Shaaban tumekuwa tukiwapa watu taarifa mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewajaalia, na tukawa tunakusanya, na pindi inapoingia Ramadhani mosi, kwa maana siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi huchukua kile kilichopatikana na kwenda kwa wale watu ambao ni muhtajin, wenye shida, wenye hali duni, na kuwapatia ili waweze kuftari katika mwezi mzima wa Ramadhani.
Naam. Naam. Naam mwalimu.
Na tumekuwa jambo hili tukishiriki sana na wadau wetu, ndugu zetu, kwa lugha nyingine tunaweza tukawaita wafadhili wetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambao hufuatilia sana darsa zetu hasa katika chaneli yetu hii, na wamekuwa wakijitolea sadaka zao na tukizikusanya kwa ajili ya kuendesha harakati hizo.
Ndio. Naam. Naam.
Lakini kadhalika tumekuwa tukiweka taratibu maalum ndani ya mwezi huu wa Shaaban kwa yeyote yule ambaye atakayejitolea sadaka yake, huwa tunalihifadhi jina lake na tunafanya dua maalum ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kila la kheri, awafungulie milango ya kheri, awazidishie riziki zao, awaondoshee maradhi yaliyowakabili, awaondoshee sihri na machawi, vifungo mbalimbali, lakini kadhalika na mikwamo mbalimbali katika shughuli zao, kama jinsi ambavyo ulivyoona al-akh Sheikh Ahmad siku ya jana ambayo ni siku ya Alhamis, tulifanya dua Na tukamwambia Allah juu ya wale ambao tayari wao wamelichukua jambo hili kama la kwao na wakatuma sadaka zao na tayari tumeshazikusanya, basi tumeanza na dua nao, na hivyo tunamwambia ndugu yangu ambaye anatufuatilia, nawe una fursa ya kulifanya hili ili Alhamisi inayokuja ambayo itakuwa ni nisfu Shaaban biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nawe jina lako liwe ni moja miongoni mwa majina maalum ya wale ambao tunakwenda kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, waja wako hawa wametoa katika sehemu ya mali yao, basi Mwenyezi Mungu tunaomba kwa wema walioufanya, ya Rabbi, watengenezee majambo yao nao yaende katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam mwalimu. Naam. Naam. Naam.
Al-akhi Sheikh Ahmad, umeuliza ni matunda gani au faida gani mtoaji anapotoa anaweza kupata, hasa katika kile ambacho kinakwenda kutumiwa na watu wenye hali duni, na hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam mwalimu. Naam. Ramadhani. Naam mwalimu.
Hii ni jambo ambalo nataka nilieleze kwa uchache. Miongoni mwa matunda, nailu ma aaddahu Allahu subhanahu wa ta'ala lilmutasaddiqin, ni watu kupata kile ambacho alichokiahidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao mioyo yao ni mioyo inayoguswa mara kwa mara na wakajikuta watu hao wanatoa sadaka zao.
Ndio.
Kuna kitu Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi fil akhirah, wanapofika katika maisha ya akhira.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi, idh yadhilluhu Allahu wa yaqihim min harri shams, Allah subhanahu wa ta'ala atamkinga na kumlinda na kumnusuru yoyote anayetoa sadaka yake imanan wahtisaban, hali ya kuwa ana imani na yakini ya kwamba hiki anachotoa hapotezi, hiki anachotoa bali ni anaweka katika akaunti yake ya akhira.
Naam.
Allah atamlinda kutokana na joto kali kabisa la jua siku ambapo kutakuwa hakuna kimvuli ila ni kimvuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Utaonaje na unaonaje wewe ndugu yangu uwe ni mmoja katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekukhiari na akakuteua uwe ni mmoja katika wale ambao watakaostarehe katika kimvuli chake Allah subhanahu wa ta'ala siku ambapo hakuna kimvuli. Kwa kweli hii ni faraja na furaha ya hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Ndio.
Waqad thabata dhalika fi sahihi al-Bukhari, na hayo yamethibiti kutoka katika sahihi ya Bukhari, min qauli nabii alayhi salatu wassalam, katika kauli ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyama, watu wa aina saba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa ofa maalum ya kuwakinga siku ya Kiyama, fi dhillihi, katika kimvuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala.
Hii ni ofa maalum inatoka kwake yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakutakuwa na kimvuli cha kumkinga kiumbe yoyote kutokana na ukali wa jua na kutokana na joto kali la jua, isipokuwa ni kimvuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalalu.
Maana yake wewe utakuwa ni mtu VIP biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Wa ta'ala. Naam.
Miongoni mwa hao watu saba, mimi nakwenda katika mahallu shahid, rajulun, ni mtu ambaye tasaddaqa bisadaqatin, ambaye ametoa sadaka yake, tena ameitoa sadaka nzuri na ya kupendeza, fa akhfaha, alafu akaficha ile sadaka yake, kwa maana hakutaka kuwatangazia watu kwamba mimi nimetoa, mimi nimetoa, la, bali ametoa sadaka fa akhfaha, akaficha, hata la ta'lamu shimaluhu ma sana'at yaminuhu, mpaka usijue mkono wake wa kushoto kilichotolewa na mkono wake wa kulia.
Naam. Wa kulia. Naam.
Nini maana yake? Maana yake unapotoa sadaka yako, Tarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usipite kutangaza tangaza, nimetoa mimi, nimetoa kadha. Bali tuache sisi ambayo wewe umeituma kwetu, sisi ndio tuiseme ile neema na kheri ambayo wewe umeifanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na kile ambacho mnachokitoa kwa ajili ya kheri, basi fahamuni mnafanya hayo kutokana na wema wa nafsi zenu, na bila shaka mtakikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hakika.
Allah anasema huwa khairan, hicho mnachokifanya mjue kabisa mnatengeneza kheri za nafsi zenu, wa a'dhama ajran, na malipo ni makubwa sana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati unapotuma sadaka yako ikaja kwetu kwa lengo la kukusanya na kupata kadhalika vile vile mahitaji kwa ajili ya kuwapa watu ambao wanaohitajia mnamo Ramadhani ya kwanza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakati unatuma basi nikufundishe maneno ya kusema ili Allah akufungulie yako hapa duniani, lakini kadhalika iwe ni msaada mkubwa akhira biidhnillah, kwa mujibu wa aya imetueleza al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam mwalimu.
Wakati unatoa unasemaje? Wakati unatoa unasema astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ndio Mwenyezi Mungu anasema huwa khairan, kutoa kwenu mfahamu ni kheri, wa a'dhama ajran, na malipo yake ni makubwa sana sana sana. Lakini akasema wastaghfirullah, wakati mnapotoa mumuombe sana msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Unaelewa kwa nini al-akh Sheikh Ahmad?
Hapana mwalimu.
Kumuomba sana msamaha Allah kuna faida kubwa sana. Mmoja katika zama Sayyiduna Nuhu alayhi salatu wasalam, kuna mtu alikuja kwa Sayyiduna Nuhu akamwambia, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, bila shaka unaona hapa tulipo tunajitahidi sana kufanya kazi ili tuweze kupata faida ya hizo kazi tunazofanya, lakini mafanikio yamekuwa duni. Kabla ya kutoka huyu anakuja mwingine anamwambia, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, tunajitahidi kuoa kwa mujibu wa sheria ili tupate watoto wanaotambulika kisheria, lakini hatari, tunajaribu kuwatafuta katika zile njia zilizoelekezwa, hatufanikiwi kupatikana kwa watoto. Nini tufanye? Kabla hajatoa majibu, kaja mwingine anamwambia, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, we Nabii Nuhu, wewe, sisi tunajitahidi sana kulima mashamba makubwa makubwa, tunapanda mazao ya kila namna, lakini mvua zimekataa, mazao yanaharibika katika hali za aina kadha.
Naam. Naam.
Nini alichosema Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam? Anatoa jibu moja litakaloleta faida kwa wale wote watatu.
Allahu akbar.
Akasema, wastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara.
Kana ghaffara alaykum midrara
Haya ni maneno Nabii Nuhu anatoa majibu sasa, anasema mtakeni sana msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wenu, kwa kuwa yeye ni mwingi sana kukubali toba, na lau kama mtamuomba msamaha, nini faida yake? Yursili samaa alaikum midraran, nyinyi ambao mnalima na mvua zimekataa, mkiomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mvua zitanyesha, mazao yatapata rutuba, kheri itapatikana, basi mtapata mavuno ya kutosha, mtapata chakula na mtapata kuuza, mtameki fedha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wa ta'ala.
Hii inaitwa al-alaqatul musabbabia, inasababisha watu kupata mavuno, kupata kheri, kupata neema, fedha na mfano wa hayo.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kadhalika akasema wabanin, na nyinyi ambao mnaoa na mnashiriki vizuri katika tendo la ndoa, mkidhani mtapata watoto, lakini mambo yamekuwa magumu, lau mtamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema atakujalieni kupatikana kwa Watoto. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, lakini kadhalika na atakujaalieni mabustani baada ya kufa, kwa maana atakujaalieni pepo Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na hata nyinyi msiye na mali, mnafanya kazi, fedha haikai mikononi. Lau mtamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atajalia kila la kheri.
Jalla jalaluhu
Sasa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatueleza sehemu nyingine kwamba mnachokitoa ni kwa ajili ya kutengeneza nafsi zenu, na mfahamu hiyo ni kheri, kheri ambayo ina malipo makubwa. Lakini wakati mnatoa, wastaghfirullaha, wakati mnatoa kile mlicho nacho, mnasema na maneno ya kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala.
subhanahu wa ta'ala.
Hebu tazama, unatoa kilicho sahihi na unamwomba msamaha Allah, na tunanyanyua mikono tunamwambia, ya Rabbi, mja wako ameyafanya mazuri, ya Allah mfanyie naye mazuri.
Naam.
Unahisi utakosa malengo yako? La, mimi sina hata chembe ya wasiwasi katika hilo, bali naamini biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunakwenda kufanikiwa kwa asilimia zaidi ya 100 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama anna sadaqata min asbabi naili darajati rafi'ati fi jannati naim, kama jinsi ambavyo tunavyofahamu ya kwamba mtu kutoa sadaka ni miongoni mwa asbabi za kupata daraja kubwa kabisa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakayokuwa ni vyanzo na sababu ya kumfanya mja huyu kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Malipo yaliyoje, furaha iliyoje, kheri iliyoje kwako wewe ambaye umepata ujumbe huu, nafsi ikasema na wewe ukasema nina wajibu wa kulifanya hili. Dola 100 kitu gani bwana? Umetumia ngapi katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala? 500 kitu gani? Umetumia ngapi katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala? 5,000, 10,000 kitu gani? Umetumia ngapi katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba siku zote katika watu waliokuwa wazuri kabisa na wema ni yule ambaye anapojua nimefanya maasi kwa jambo fulani, nikatumia fedha yangu kumwasi Mwenyezi Mungu, wa atbi'il hasanata sayyi'ata tamhuha, na ufatishe baada ya kuwa umetambua kwamba kuna baya ulifanya kwa gharama, basi fanya jema pia kwa gharama, litakuja kufuta lile baya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika hali za aina kadha. Kwa hiyo wewe ambaye bila shaka umeipata klipu hii, mjulishe na mwingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tuwasiliane kwa namba zetu hizo ambazo unaziona, ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha. Kwa kukumbusha tu namba yangu ya Voda kwa maana 0756 63 42 77 ni namba ambayo ina shida kidogo, ina tatizo katika upande wa WhatsApp. Lakini ikiwa kama unataka tuwasiliane kwa njia ya WhatsApp basi tumia namba hii 07 12 31 62 22. Hiyo masaa 24 utatupata biidhnillah, tutaelekezana namna ya kufanya. Jiunge nasi, tuunge mkono biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili jina lako tuliweke katika orodha siku ya Alhamisi inayokuja ambayo itakuwa ni nisfu Shaaban, nawe jina lako liwe katika orodha ya dua maalum ambayo tunaamini ndani ya mwezi wa Shaaban tukielekea mwezi wa Ramadhani, Allah atakwenda kutupa makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Naam, mwalimu, shukran sana.
Naam.
Ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora ya Sheikh Yusuf, tumeelekea tamati katika kipindi chetu hichi bora cha swali lile muhimu ambalo tuliliuliza kwa mwalimu wetu, na hakika tumepata faida kubwa sana katika hili jambo ambalo tulikuwa tumeliendea, na insha Allah bado mimi nitakuwa na maswali mengi sana mwalimu wangu, lakini usinichoke tu kwa yale ambayo nitakayokuwa nakuja kukuuliza mwalimu, kwa sababu ufahamu ni kitu kikubwa sana, lakini wengi wetu au wengi wao kama mimi tunakuwa tuna ufahamu mdogo. Kwa hiyo tukija kwa walimu wetu kama nyie, mnatupa maalumati yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikwambie ndugu mtazamaji unafuatilia chaneli hii bora kwamba mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kinachokuja. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.